Idadi ya vituo vya kujaza gesi kwenye magari kwa sasa nchi nzima ni vitatu pekee, ambapo vyote vipo jijini Dar es Salaam, ingawa bado havitoshi kutokana na mwitikio mkubwa wa watumiaji wa huduma hiyo pamoja na changamoto zinazojitokeza mara kwa mara.
Foleni hii ni ya magari pamoja na bajaji ambayo yanatumia mfumo wa gesi na wako katika kituo cha gesi eneo la Tazara kwa ajili ya kupatiwa gesi hiyo, na ni takribani zaidi ya saa 5 mpaka 6 kwa mtu mmoja kusubiri gesi hiyo kuweza kuipata. Na kubwa analolalamikia hapa ni uchache wa vituo.
Gesi kwa sasa ni changamoto sana, ni changamoto sana kwa sababu vituo vichache pia, licha ya vituo vichache pia kwamba kituo kikubwa kipo airport pale na siku ya pili hakifanye kazi kwa sababu kwamba umeme sio wa transformer imebutuka, kwa hakifanyi kazi. Kwa vituo vinavyofanya kazi ni viwili, ni hiki hapa na Ubungo.
Tumefika mida kama ya saa 11 alfajiri, lakini mpaka tunavyozungumza sasa hivi mida ya karibia saa 6 kwenda saa 7 bado hatujapata gesi. Kwa hiyo mi ningeiomba serikali ijaribu kutazama kwa undani kabisa kwamba kwa sababu inasaidia kuwa na gharama ndogo katika uendeshaji wa vyombo vyetu, iweze kuongeza idadi ya vituo.
Alfajiri ya saa 11. Lakini wakati huo nakuja kuna wenzangu wameshakuja saa 8 usiku wapo hapa. Kuna wengine wa saa 3 walikuwepo hapa. Saa 3 ya usiku ya jana, yani kuja mkia leo.
Kwa nini pamoja na changamoto hiyo bado ni wazito kuhama mfumo na kurudi kwenye mafuta?
Ni ukweli kwamba upande wa mafuta, bajaji ikishafanya kazi kwenye gesi kwa muda mrefu, ukiweka mafuta unatoka Oysterbay polisi mpaka airport mafuta 15,000. Kwa hiyo yani ikishaingia kwenye mfumo wa gesi tu imekufa upande wa nani? Upande wa mafuta. Yani inakuwa yani ile imewekwa kama emergency kwamba ikikukatia sehemu dharura unaweka, unaenda sehemu ya sheli ya gesi unaweka gesi.
Katika kituo cha Ubungo nako hali imeonekana kuwa tete kutokana na kushuhudia msongamano mkubwa wa magari, huku watumiaji hao wakiamua kutenganisha foleni ya magari na bajaji. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.